Power. Maisha ya ukia cheki kama toy, kiniona Big Rose ya watu boy. Malejendari. Hot Power.
SMP, last time ulitoa kazi yako ya Legend ukiwa pamoja na Big Rose. So we want to know why umemchagua Big Rose and not another rappers from Zanzibar.
Big Rose ni katika marapa ambao wa Zanzibar nawaaminia sana katika nafasi. Nahisi muda wake ulikuwa haukuwa tayari, lakini sasa hivi muda wake Big Rose uko tayari kwa sababu ana vitu vingi ndani kavi click. Maana akianza kuviachia hatari yake itakuwa ni kubwa. Katika marapa ambao nawaamini Big Rose kwa Zanzibar, nikiambua anashindanisho basi naweza kumpa namba 1. Bro anafanya mziki ule, afu anajua kuandika. Big Rose.
Hebu ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Ulikuwa unafanya matua wewe, ukaenda Mapemba huko mawapi, Burundi, Mozambiki na kadhalika, ila ukastop ghafla sana zile tour zako. Tatizo ni nini ama kumetokea changamoto gani?
Changamoto zipo kubwa kwa sababu sifa ya mziki wetu, kuna baadhi ya wasanii wanakosa kuwa na shukrani. Sasa nilijifunza vitu vingi kupitia kuandaa hivyo vitu. Na ndio maana sasa hivi nimesema nikae kimya kwa muda mwingi, lakini ujio wangu ukija, kuna muhimu sana kuandaa show nikamie tu au kama wasanii wawili tu, nisichukue timu kubwa. Yaani kwanza nianze na moja, na mbili na tatu mpaka ifike hatua nikichukua timu kubwa niweze kulink ambacho nachokifikiria, sababu wasanii wa Zanzibar wengi wanaangalia sana mafanikio kuliko kujituma zaidi.
E bwana, SMP ama Sempo. Sasa hivi habari ya mjini imekuwa ni Brian Boy na Stone Town Records kwa ujumla kuja na Return of Zenji Flavor. Kwa upande wako unalionaje ili mzee wangu?
Stone Town Record mashikaji zangu tunaongea fresh lakini bado haijafikia hiyo brand. Mimi naambia kuna kampuni tuchukulie Wasafi. Wakisema wanafanya kitu bro, wanatumia nguvu kubwa sana. Hebu niambie tukio moja la Wasafi ambalo limefanyika Stone Town Record, tukio gani wamefanya kufikia tukio lile?
Fanya Zenji Boy ameenda amefanya tour kubwa tu, washafanya matamasha makubwa hapa Zanzibar, hujaona?
Maandalizi ya Stone Town Records na maandalizi ya Wasafi. Wasafi wanajua kubrand biashara. Sisi tunaiga kupitia watu. Unaweza ukatembea bro ukafika, mimi nishakwenda Burundi, tusidanganyane, na ushahidi wa passport ukitaka tu katika akaunti yangu mimi nitapostia. Nishakwenda Mozambiki. Hakuna msanii wa Zanzibar ambaye wanamjua kule. Hajulikani Zenji Boy, hajulikani nani. Nenda kule Berry Black wanamjua. Hiyo Return of Zenji Flavor iangalie, afu angalia Tuberi albamu yao ilivyopaswa mipaka. Alafu niambie hiyo itapaswa mipaka kama ile.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo nataka kunambia hawana jambo watakalokuja kuleta as a Return of Zenji Flavor. Ni vile vile ambavyo vimeshafanyika. Ama unasemaje?
Mimi si mnafiki bana. Na sipendi kuwa mnafiki. Mimi napenda muziki mzuri. Wanajituma, wanajitahidi kweli, muziki wanaosogeza, lakini kwenye kurejesha muziki wa Zanzibar, hiyo ni kazi ya malegend. Ndio wanaweza hivyo, kwa sababu wao ndio waliopoteza na wao ndio wanaweza kurejesha. Akija mtu ambao hatujui katokea wapi, hatujui background yake, ana kama nitarejesha hiyo, labda kutumia masuala vitunguli tunguli, yani kama ile sema ni nafasi ya kutafuta kiki ili watu wamjue huyo nani. Lakini kiangalia mimi ni mmoja kati ya vijana wangu ambao wameniinspire kwa sauti yake. Aliniambia SMP, mimi nilikuwa nasikiza nyimbo yako Shanaiza kipindi hicho niko shule.
Kataa mzee kwenye interview.
Kukataa hivyo, alikataa nijue. Wewe unasema kanikataa kwenye interview? Kakataa nijue.
Kweli hakujui? Mpaka jina anasema halijui.
Interview yako ulimuuliza SMP unamjua kama sijui sample sio nini, hizo sample kazijua jua vipi? Ala kwa wewe umemuuliza SMP. Unajua ananijua. Mimi fika tu yule nimemsaidia alikuwa anakufa, mimi namsaidia. Bro, mimi yule namheshimu kwa sababu mimi kijana wangu kwanza, pili ni
Anakufa vipi baada ya ile ugomvi
ulitokeza ugomvi, nilimuona anaibika, nikaona ndugu yangu, afu nikamsaidia. Hakuwahi kunipiga simu kunishukuru, lakini sikufanya kwa sababu ya kusubiri shukrani kwa yake. Mimi ni naibu kana chama cha wasanii. Ni katibu naibu kwenye chama cha wasanii. Nilijua ni nafasi yangu ya kumsaidia, ni kijana wangu hata kama si register katika chama.
Hakujui, lakini
Kuwa hanijui kwenye sana yake ni sawa, lakini kunijua anijua kwa sababu mwisho wa siku ukiangalia mimi mtoto wangu ambaye wa kwanza nampata, yeye ndo mlezi wangu naweza nikasema. Sasa nilihisi nikimpoteza yule kijana wangu atakosa labda baba.
kuna mtoto analea.
Analea mtoto wangu. Yaani hafichi.
Brain Boy.
Analea mtoto wangu Brain Boy.
Walimwengu kwa mitaani wanasema SMP Sampo anamwogopa sana Zenji Boy. Hivi kwa nini unamkimbia?
Kumkimbia vipi yani?
Kwa uwezo anajua hawezi kugusa.
Hapana. Hey, Big Rose mtu mwingine yule jamani.
Mbele ya Zenji Boy.
Ay, Big Rose mtu mwingine.
Ison Mstari.
Jamani mimi Ison namjua Ison tangu Ison anaimba. Bro, mimi hapa ndo mwanzo natoboa. Ison hajatoboa, anaimba. Ana nyimbo sijui niko shule kama hivyo anaimba na bana pua kipindi hicho. Ison kaanza kwa mambo ya rap rap muda mfupi tu. To studio kwa Tudhalia Ison alikuwa anaimba. Namjua uwezo wake, namjua uandishi wake.
Okay. Unamshauri nini Marshmallow kutokana na huu ujio ambao anakuja nao wa Return of Zenji Flavor pamoja na kijana wake Brian Boy?
Suala la kusema unakuja kutengeneza Return of Zenji Flavor, hiyo ni kitu ambacho taifa like chini kwanza, sio Marshmallow.
Una uhakika na unachokisema?
Bro, akisema rais wa nchi naweza nikamina 100% kwa sababu yeye ndo mwenye nchi. Akisema tu redio zirejeshe muziki, muziki unarudi. Marshmallow mdogo.
Lucky pia anapambania pia.
Kwani sijakataa, lakini anapambana. Naheshimu anachokipambana nacho. Lakini vile vile yeye mwenyewe binafsi nafika tu analia kwenye interview kwa sababu anajua kama muziki huu mgumu.
Hot Power. Hot